On to the next one kwenye E-News kali kuliko kutoka pande za Bongo ni Juma Idi. Bana, huyu jamaa wa Jumanne Iddi alifanikiwa kufanya makubwa sana kwenye Bongo Flava, na kuna kipindi alipotea akawa amerudi tena, na alirudi akifanya muziki wa Kisingeli, aliahidi kwamba huko ndo yani yeye atakuwa bumper to bumper. So ameonekana kusuasua sana. Yeah, bado anajitafuta au michongo ikoje koje. So kamera za E-News zimepiga story na Jumanne Iddi na amezungumza kuhusiana na huo mchongo right there.
Lakini mzee, ni kwamba tulikuwa hatuna mkwanja wa kutosha, tukaona tupige location moja nyimbo nzima, ama ndo kwamba ilitakiwa tuwe pale?
Video kali sio kali?
Tatizo sasa ni kwamba location na mavazi, yani ni yale mwanzo mwisho mzee.
Hujanijibu, video kali au sio kali? Nimeangalia na aina ya video ambayo nataka nifanye. Unajua kila kitu unaweza kukifanya kulingana na vile unavyokidesign. Mimi nimeamua kuidesign video yangu hii kuwa kwa style hii, na sio kwa maana kwamba ya mavazi sio ndio ile ile au budget.
Bajeti.
Budget pia ni kitu cha msingi kwa sababu lazima uzingatie pia budget, kitu ambacho unafanya. Pia unapofanya kitu unapowekeza, alafu unatarajia return, sawa eh? Kwa hiyo katika kufanya vyote unatakiwa ufanye kwa malengo. Kila kitu unapanga hiki. Unajua kuna watu wengi pale na kila mtu yuko pale kwa faida, sio kwa hasara. Yeah.
Kwa hiyo uliona gharama za kuwasafirisha kutoka huku kwenda huku mimi sina.
No, wamesafiri kwa sababu sikufanyia chumbani unajua.
Sawa, lakini sasa sisi tunajua kwamba bana kutoka hapa mpaka bichi fulani mafuta kiasi fulani, afu tunaishia hapo.
Wow, unajua bichi, unapozungumzia bichi, hiyo bichi ambayo nimefanyia mimi ni bichi kitambo sana, ambapo ukiweka hata budget ya mafuta tu peke yake ina cost, kwa sababu sio sehemu ambayo labda nimeenda hapo Koko au wapi, unajua ile. Hapana. So far, afu ukiangalia na design ya watu, unatumia magari, unatumia coaster, unatumia gari za kawaida binafsi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi yani, Tina, usichukulie poa, hata budget yake at least imesimama kidogo, sio vile. Japo wewe umenishika kooni sana kwenye eneo hilo la kwamba oh, budget imekuwa ndogo sio nini. Anyway, ndio tunafanya hivyo hivyo, lakini ngoma iende, ngoma skali. Lakini
Sasa tatizo si ni kwamba tunajua Jumanne ana hela.
swala la pesa, unajua pesa, kama ninge ile pesa ambayo nimefanyia vile ile video, kama ningeianika kila mmoja angesema nipatie mimi, nipatie mimi, lakini kwa sababu imetumika, kwa wewe huwezi kuelewa imetumika vipi. Utaona tu mbona location moja, lakini location expensive, so location ambayo iko nani,
So unataka kuniambia ile inaweza ikawa ni ngoma ambayo umelipa mkwanja mrefu kuliko ngoma zote ambazo umezifanya?
haiwezekani. Lakini ni ngoma pia imetumia gharama nyingi, gharama kubwa. Yeah.
Lakini mara ya mwisho ulisema kwamba wewe ni unaingia kwenye singeli na kuhakikisha kwamba unafanya vizuri kuliko wasanii wote wa singeli baada ya ile ngoma yako ya singeli. Lakini ni kama umeachia ngoma moja afu umeacha, tunaona mamwamba tu anaendelea kutembea. Hii imekuwaje?
Mimi sikuwa nimeweka rasmi kuingia kwenye singeli wala sikuifanya hiyo official singeli. Mimi watoto wanajua mimi ninaimba Bongo Flava. Ila singeli ni mziki kama mziki mingine, na sio mimi wa kwanza kufanya singeli, mwanamuziki wa Bongo Flava.
Lakini bado ulijitapa mzee kwamba mimi bwana naingia na ninaishi vizuri kuliko wasanii wote wa singeli, nafanya makubwa.
Nikitaka kufanya nafanya makubwa kwa sababu nafanya kwa sababu mziki naufanya ndio huu ambao na present.
Sasa kwa nini hujataka?
Kikubwa zaidi mimi nachotaka watu waone utofauti wangu mimi katika mziki wa design hii na design hii, utofauti wangu kwa wapi. Nataka kuonyesha tu Watanzania wajue nina uwezo wa kubadilika kwa namna yote na naweza kufanya mziki wowote ule.
Na ndio pale wanaposema kwamba Jumanne Iddi bado anajitafuta, yani hajui aegemee wapi.
Sio kweli. Sio kweli. Mimi ni mtu ambaye nina mziki wangu na nina mziki wangu kweli kabisa. Nikiimba unajua huyu Jumanne Iddi. Sio kama najitafuta. Swala la singeli niliangalia pia na upepo wa kipindi kile, sawa. Unajua sisi wanamuziki hatufanyi tu mziki kama mziki wa hoteli. Tunafanya mziki kulingana na jamii inataka nini. Tunaangalia season, tunaangalia watu wanataka nini mtaani. Lazima uangalie mtaa unasemaje. Ndio tunafanya. Kwa hiyo sio kama mtu eti najitafuta, mimi najua naimba nini, na ndio maana unasikia nikiimba mimi chuma. Sio kama naimba labda kwenye kuimba unaona kuna mafua, sio kuna nini, hamna.
Kwa hiyo wewe unajua kwamba unatakiwa uimbe upande gani,
Pande zote mimi ni mwimbaji.
lakini ambako umebezi sana.
Bongo Flava.
Kwa hiyo tusitegemee kuona tena madude mengine makali kutoka huku, kwa sababu tutakuwa tunagusa tu.
Huko Singeli ikinijia mzuka naweka, kwani naogopa nini?
Ukiachana na hiyo issue, kitu kingine ambacho amekizungumza Jumanne Iddi kwenye E News ni kwamba yeah, hakuondoka kwenye game kwa sababu alisanda, umeona, na amerudi live now kuja kuitetea nafasi yake. Anataka nambari moja, yani kuwa pale top kama jinsi ambavyo wengi walimfahamu kwa kipindi cha nyuma. You know what? Bana, amezungumza na E News like that.
Nilikuwa kimya kwa muda mrefu, na wakati narejea hawakutaka kunijua kwanza kirahisi, unajua lazima watu waanze kufuatilia na nini na nini na nini, kwani huyu ni nani, alikuwa nini, unajua kwa sababu kuna kizazi pia hapa katikati ambacho nilipishana nacho.
Ni nani ambacho pia kinakupa wakati mgumu kuweza kukipiku? Yaani wale walioingia pale katikati mpaka sasa hivi kuwabinua imekuwa nuksi.
Unajua no, sio kwa sala kupanguana, tupanguane.
Kuna watu hawapanguliki mzee,
Ila cha msingi kila mtu anatakiwa afanye kazi tu kali.
lakini ile gap ambayo uliacha ile imekukosti
Ya imenikosti na ninaona, lakini bado mwelekeo wa watu wangu na mashabiki ni mkubwa, wanaendelea kunifuatilia na wanaendelea kunipa matumaini makubwa sana katika muziki wangu. Kwa hiyo hii inanipa moyo mimi kusema kwamba sasa najifunza kutokana na makosa.
kwamba hatutoi tena gap na sasa hivi tunahakikisha tunarudi kwenye nafasi yetu
Yeah, of course, ndio hivyo. Habari ndio hiyo.
kwa njia hii ya location moja.
Kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote ile. Not location moja.
Kwa hiyo uko kwenye okay, kwa hiyo uko kwenye mapambano sasa hivi ya kuhakikisha kwamba uko kwenye mapambano kuhakikisha kwamba unarudi kwenye nafasi yako.
Umeangalia video zangu zote, lakini acha umbea bana. Umeangalia video zangu zote. Ya mapambano maana yake nini? Mapambano maana yake ni
Kwa maana yani tunaenda kutoa kazi ili ufike ile sehemu ambayo wewe unaitaka.
ya kutoa kazi ya. Hata zaidi ikiwezekana.
Kwa sababu ulivyoondoka kweli uliondolewa.
Hakuna aliyeniondoa, nilijiondoa mwenyewe. Hakuna aliyeniondoa, nilijiondoa mwenyewe na
Kujirudisha imekuwa stress
not to stress kwa sababu bado natumia gharama pia.
na unajitafuta.
Sijajitafuta bado, nishajielewa tayari. Yeah.
Kilichobaki ni kuchukua namba yako.
Namba yangu ni moja na haiwezi kubadilika.
Lakini hapo katikati hapo kuna mfereji mzee.
Tunaziba tu, tunaziba.
Kwa hiyo tuko kwenye mapambano.
Mapambano, kila mtu yuko kwenye mapambano. Hata wewe sasa hivi uko kwenye mapambano. Hata huyo Mtanzania hapa ananitazama, mshabiki yangu yuko kwenye mapambano. Anapambania kilicho chake. Yeah.
Unachoamini utarudi kwenye ngazi yako siku sio nyingi.
Of course nimesharudi, na kikubwa zaidi niwaambie tu kwamba waendelee kunisupport kwa sababu bila mashabiki mimi si chochote, na kazi yangu mimi ni kutoa burudani. Kwa hiyo burudani yangu ambayo naitoa nataka iwafikie watu, na hao watu naomba support yao kwa sababu bila ya wao hakuna Jumanne.